Jina la Bwana lipewe sifa, watumishi wa Mungu. Mungu atubariki sana katika siku ya leo. Mungu atusaidie sana wapendwa. Ndugu yangu, leo nenda zungumuza kuhusu imani. Maana imani katika watumishi wa Mungu, imani inayumba sana, imani inapunguka sana. Ni kwa nini watumishi wa Mungu? Angalia Petro gisa alitembea na Yesu mumaji, lakini Petro alikuwa na imani ndiyo, lakini alikuwa na mashaka. Alikuwa na mashaka, ndio maana alianguka mumaji. Kanza sema Yesu nisaidie. Nawe ukipotembea na Yesu, ukipokuwa na mashaka, imani yako, kuwa na imani umoja tu, lakini hiyo mashaka, achana na mashaka. Tembea na Yesu na roho moja. Ukipotembea na Yesu uko na mashaka, utaanguka ndugu, utaanguka katika kazi ya Mungu. Ukipotembea na Yesu, mupatia maisha yako aongoze. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wanatoa neno la Mungu ndio, wanahubiri ndio, lakini wangali na mioyo kama ya Farao. Jina la Bwana lipewe sifa. Watumishi wa Mungu, munatoa neno la Mungu, tunajiita wa Kristo, tunajiita wa nabii, tunajiita wainjilisti, lakini tungali na mioyo kama ya Farao. Ndugu yangu, kwa nini ungali mgumu? Kwa nini ungali mgumu kutoa kile kitu unachokuwa nakyo? Juu ya tamaa, juu ya imani kidogo. Mtumishi wa Mungu, pasta, mtumishi wa Mungu, wanabii, utatabiri uongo kwa sababu ya imani, kwa sababu ya tamaa yako. Mwili wako ukipo kuongozwa, imani yako, mwili, imani. Ndugu yangu, imani pasipo matendo ni bure. Kwa hiyo mwili wako ukipo kuongoza, utaharibisha kazi ya Mungu. Utaharibisha kazi ya Mungu. Utaweza kuwa na tamani usiseme hata neno la Mungu vizuri, usiambie watu ukweli wa neno la Mungu. Unaweza ambia wa kanisa, unatakiwa kuvala hivi, unatakiwa kuvala hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Watumishi wa Mungu, mnatakiwa kupendezwa, mnatakiwa kusema mesho mkichwa, mnatakiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Ndugu yangu, tuachane kama na mambo kama hayo, ili tufate neno la Mungu. Jua gisi ya kutumikia Mungu, jua gisi ya kufanya na mapenzi na Mungu, jua gisi ya kuongea na Mungu. Angalia, Farao alikuwa na moyo mgumu, lakini Mungu alituma Musa. Musa, wende ambia Farao aachilie wana wa Israeli waende. Lakini Farao alikuwa na moyo mgumu sana, alikuwa na moyo mgumu sana. Nawe pia ukipokuwa na moyo mgumu ndani mwako, ukipofanya mambo mabaya kwa siri na unatumikia Mungu, kuna siku Mungu atakupatisha haya. Kuna siku Mungu atakupatisha haya kwa kweli. Unatumikia Mungu lakini mabaya yako, ungali nafanya vitu vyako kwa siri, wanadamu hawakuoni. Ndio utaza neno, natoa neno la Mungu, nashimama natoa neno la Mungu, lakini ndani mwangu kuna siri kubwa ninafanya kwa uficho, wanadamu hawanioni, wanadamu hawanioni. Ikifika usiku nafanya mambo yangu, ikifika siku ya Mungu nenda sema jina la Bwana lipewe sifa katika kanisa. Nishafanya mambo yangu kwa siri, wanadamu hawanioni. Wanajua mimi ni mchungaji, wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini ukipofanya mambo mabaya ndani mwako, ukipofanya mambo mabaya katika siri, wanadamu hawaoni ndio, lakini yule Mungu unaozaraulisha katika watu. Unaposema wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini mambo mabaya hauachi, hautaki kuacha mambo mabaya, unakuwa na moyo kama wa Farao. Ndugu yangu, hakika Mungu atakutapika. Hauko moto, hauko baridi, Mungu atakutapika. Mungu atakupatisha ya siku moja. Angalia pale kwenye Farao aliona mapigo ya Yesu, ya Mungu. Aliona mapigo ya Mungu. Sasa akaachilia wana wa Israeli waende. Musa akawaongoza. Ndugu yangu, Farao alikuwa na moyo mgumu sana, mpaka hakusikia hata huruma kwenye mtoto wake alikufa, hakusikia huruma. Farao alifika na achilia wana wa Israeli wakaenda. Yesu akawaongoza. Musa akawaongoza, samani. Musa kuwaongoza, Farao akasema vipande vishuke, siwezi waacha waende, hacha ni wafati. Farao akafata wana wa Israeli. Musa akasema, Baba, Farao anakuja tena na huku mbele kuna maji. Baba, nifanye aye kwa watoto wako? Farao tena atawabana, nifanye aye Baba? Mungu akaambia Musa, una nini mkononi mwako? Nina fimbo. Musa alinyorosha fimbo. Ndugu yangu, Yesu Baba yetu anafanya njia pasipokuwa na njia. Yesu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Yesu anatengeneza njia. Sema haleluya, sema amena, ndugu yangu. Yesu anafanya njia pasipokuwa na njia. Yesu anaifanya njia. Yesu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Yesu atatengeneza njia katika maisha yako ukipokubali kutembea na Yesu. Yesu atatengeneza njia. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Sasa Musa na wana wa Israeli walipita katika ile njia. Sasa Farao na jeshi lake lote likapenda nayo ipite katika ile njia. Njo kwenye walikufia pale, na Farao na jeshi lake lote lilikufia kwa ile njia ya Yesu Kristo. Ndugu yangu, ndugu yangu, mtenda maovu yote, ibilisi wote, mtenda maovu yoyote, hauwezi pita munjia ya Yesu Kristo. Hauwezi pita munjia ya Yesu Kristo, utakufa ndani, utakufa ndani. Mtenda maovu, roho yako kama ibadiriki, hautapita munjia ya Baba. Baba atatengeneza njia, lakini ndani ya ile njia hautapapita, utakufa ndani. Farao halikuwa zana atapita mwele njia, lakini halikufia mwele ile njia. Halikufa.